Na Musa naye alipita. La, wameshapita, nikiweka naona reli inatokea. Mimi nauona urembo wako, mimi namuona yule binti wa kusudi la Mungu. Wakisema malaya yule, we, hakuna binti kama yule.
Swahili Gospel TV inatuleta pamoja.
Mtazamaji wa Swahili Gospel, tuna furaha sana pia tumepata fursa ya kupiga story na mwinjilisti Angel. Ni moja kati ya mwinjilisti ambaye binafsi yangu nampenda, lakini pia nabarikiwa sana na huduma yake ya kuzungumza na mabinti, kutufundisha, kutuelimisha na kuzungumza na watu mbalimbali ambao wanajihisi kama labda wamekata tamaa au vipi, na tunapata fursa ya kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Judy, nimefurahi pia kipenzi, karibu sana.
Amina. Nimefurahi sana kuwa na wewe hapa. Okay. Asante. Tusikupoteze muda, natamani sana kuweza kujua kwanza shauku yako. Unaposikia binti amefanikiwa, binti amejitambua, binti amefikia malengo yake kwa kumwelimisha, wewe unajisikiaje?
Kwanza niseme shauku yangu ndani ya moyo wangu, mpenzi unayenisikiliza, ninatamani kumuona huyo binti mmoja anavuka, anatoka kutoka mahali fulani na kwenda mahali fulani. Nimesikia changamoto nyingi. Mimi ni friendly kwa mabinti, ni rafiki zangu, ni wadau wangu niseme. Yaani muda mwingi nakuwa niko nao, ni ile dada Angel, dada Angel, dada Angel. Kwa hiyo ninaona zile shida zao, ninaona jinsi ambavyo wamekata tamaa, wengine wanatumikishwa hata kwa ngono, jinsi ambavyo vijana wanawadisappoint, jinsi ambavyo wamesema, mwingine anasema mimi nimeshatumika, nimeshachoka. Yaani hapa bora niendeleze tu ili jalambe la kutumika vibaya. Lakini binti yangu kipenzi, shauku yangu nikikuona mimi unasimama tena, unajiambia mimi ni mzuri, unajiambia mimi mrembo, alafu unajiambia nimelibeba kusudi la Mungu kama binti, alafu tunaanza kutembea katika mtembeo huo. Kwangu ni furaha tosha.
Okay.
Na ukishinda yale majaribu ya Hawa upande ule wa pili, si unajua vijana, yani ukaweza kujisimamia, kwangu najisikia faraja sana.
Safi sana. Pia labda uzungumze, utoe neno kwa mabinti ambao wamekata tamaa, ambao wanajihisi kama hivyo, mimi sifai tena, sitakiwi tena, nishakataliwa, kwa hiyo nikae tu nijiache, niwe mchafu, niwe vipi. Hawa mabinti wa hivi pia unawaambiaje?
Binti uliyekata tamaa, yamkini unasema tena mimi basi, alikuja Abrahamu akanitumia, akaja John akapita, alikuja na Musa naye alipita, la wameshapita, nikiweka naona reli inatokea. Mimi sasa tena ni wa thamani gani? Mimi acha nijiachie, nijitupe, nimekata tamaa. Alafu hata mtana anasema si malaya yule, tushamjua mtoto wa fulani afai yule. We binti, nina neno kwako sasa hivi mchana wa leo. Binti, wewe ni wa thamani. Wazungu wanasema you're amazing. Alafu nauona uzuri wako, mimi nauona urembo wako, mimi namuona yule binti wa kusudi la Mungu. Huyu mwingine habari zake zinaishia hata hapo unaposikia, mwambie wewe leo ni mwisho. Mimi ni yule binti niliyebeba kusudi la Mungu, niliyebeba hatima ya watoto wangu, mama mzuri kwa watoto wangu, mke mzuri kwa mume wangu, binti yule ambaye atasimama na kusonga mbele. Naomba nikutie moyo, bado nafasi ipo. Nyanyuka tena, simama tena, jikungute mavumbi, vaa vizuri. Wakisema malaya yule, wewe anza kutembea unaringa, unasema mimi ni mrembo, ni kusudi la Mungu. Malaya litaisha. Hafai yule. Wewe unaendelea kusema lo, mimi nampenda Yesu. Hafai itaisha. Baada ya mwezi, miezi miwili, unasema we, hakuna binti kama yule.
Vizuri. Da Angel au Mwinjilisti Angel, unapatikana wapi?
Napatikana hapa NRPC, niko hapa natumika chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Daudi Tajiri. Niko hapa Mbezi, kituo ni Mbezi shule, tuko opposite na Kiramu Hall. Ukija hapa ukiniulizia tu Mwinjilisti Angel, wengi wanasema dada Angel, umenipata kabisa. Niko hapa na nafanya kazi ya Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu Prophet Daudi Tajiri.
Okay, na mawasiliano yenu wakihitaji kuyapata wanapataje?
Mawasiliano yetu ni 0659755503, 0659755503. Ukitucheki umetupata NRPC. Karibu sana.
Okay. Mwinjilisti Angel, mimi nakushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Asante sana Judy, nakupenda sana, nimefurahi kukuona. Naelekea kwenye semina, nakimbizana na somo la kwanza, nafundisha binti mwenye dhambi akikushawishi kataa. Ndio somo langu leo. Sema no. Sema no, kataa, kataa, kataa.
Asante sana.
Amen.
Okay, haya, huyo ni mwinjilisti Angel kama ulivyomsikia, na anakaribia kwenda katika kipengele chake hapo kanisani kwenye ibada, na sisi tukutakie tu wakati mwema, endelea kufuatilia Swahili Gospel TV. Majina yangu ni Judith Njole.
Swahili Gospel TV inatuleta pamoja.